Karibu mpenzi mtazamaji wa Sport Leo, ikiwa ni ile time nyingine nzuri, of course tumeweza kupatiana hapa ndani ya Sport Leo, na taarifa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na klabu ya Young Africans, ambapo kwa upande wao mashabiki kwa upande wao wameamua kukisuka kikosi chao, ambapo wataweza kumaliza mzunguko wa raundi ya pili, ambapo waliweza kuanza na klabu ya Tanzania Prisons, na kwa sasa hivi vizuri, na mara baada ya ujio wa mshambuliaji mpya hapa namzungumzia Abdulrazaki, basi mashabiki wameweza kukitengeneza kikosi chao. Pia wameweza kutoa mfumo ambao utatumika, na nitaweza kujuza ni mfumo gani ambao mashabiki wamependa klabu ya Young Africans iweze kutumia ikiwa chini ya kocha mkuu wa klabu hiyo, hapa namzungumzia Cedric Kaze. Basi nikumbushe tu kama ndo mara yako ya kwanza una join na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa ile maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kialama cha kengele, unakuwa umejoin na sisi kiro safi kabisa. Basi niweze kukusogezea kikosi ambapo kimeweza kuundwa na mashabiki. Mfumo ambao utatumika ni mfumo wa 4-2-3-1 na golikipa atakuwa anasimama Metacha Mnata, wakati mabeki wapo Yasini Mustafa, yuko Bakari Nondo Mwamnyeto, yuko Lamine Moro pamoja na Kibwana Shomari, wakati viungo wakati yuko Mukoko Tonombe pamoja na Faisal Mfetoto, wakati washambuliaji yuko Yokube Songne, ambapo nyota huyu ndani ya mabao 29 ya klabu ya Young Africans kwa upande wake ameweza kuhusika katika mabao 8, ambapo ameweza kufunga mabao 4 na kuweza kutoa zile asisti 4, wakati Tuisila Kisinda yuko Saido Ntibazonkiza, nyota huyu wa klabu ya Young Africans, ambapo hadi hivi sasa ameweza kucheza michezo mitatu kunako kikosi hicho cha Young Africans na aliweza kutokea katika pale maeneo ya Burundi, na nyota huyu ameweza kupenya moja kwa moja kunako kikosi cha Young Africans. Na mshambuliaji wa mwisho kabisa amesimama Fiston Abdul Razaki, nyota huyu ambaye ni sajili mpya kabisa ndani ya kikosi hicho cha Young Africans, ambapo ameweza kubeba matumaini ya timu hiyo ya kuweza kucheka na nyavu, huku nyota huyo akionekana sana kuweza kuwateka mashabiki wa klabu ya Young Africans, na anakuwa ni nyota watatu kuweza kusajiliwa kunako kikosi hicho cha Young Africans kwa dirisha dogo la usajili, ambapo dirisha hili limeweza kuingiza nyota watatu kunako kikosi cha Young Africans, ambapo yuko Ntibazonkiza, nyota huyo kutokea pale Burundi, yuko Fiston Abdul Razaki, pia yeye ametokea pale maeneo ya Burundi, na yuko beki hapa namzungumzia Dickson Job akitokea pale Morogoro, ambapo alikuwa anakipiga katika klabu ya Mtibwa Sugar na ni mzawa huyu, na akiwa kabisa nyota mpya au beki huyu ambaye aliweza kusajiliwa kunako kikosi hichi. Basi.